Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Na bila shaka moja kwa moja ningependa nimkaribishe Padri Mkurugenzi kwenye upande mwingine wa studio ili tuweze kuandamana kwa pamoja kwa mafundisho haya ya Mama Kanisa. Karibu sana Padre.
Asante sana Bwana Sobani, sujambo?
Si jambo?
Endelea vizuri eh?
Namshukuru Mungu.
Aha, shukuru Mungu kwa yote.
Naam.
Manake yeye ndiye hutupajia kwa njia kipekee sana nyakati. Mengine yote tunaweza kufanya na kuimarisha, lakini wakati ni wake.
Ni wake.
Letu ni lile kutumia huo wakati kuimarisha uhusiano wetu kama wanadamu, kuimarisha uhusiano wetu na Mungu wetu. Na basi ile ndiyo kuweza ulimwengu, manake hamna lingine ambalo tunaweza kufanya.
Naam.
Kwa hivyo tumshukuru kwa wakati wa leo ama wakati huu tunapozidi kutafakari uwepo wake kati yetu.
Naam.
Anapozidi kwa njia ya kanisa kutuhimiza kwamba sisi ambao tujiita Wakristo tu kitu kimoja, tu mwili mmoja.
Naam. Naam.
Kuna mmoja anasema kwamba yale ambayo yanatutenganisha ni machache kuliko yale ambayo yanatuunganisha.
Yanatuunganisha.
Kwa hivyo ni vizuri sana kufuatilia yanayotuunganisha. Lakini tunapoongea kuhusu kuunganishwa, juma ambao wakati umekuwa umepita, tumekuwa tukiongelea kuhusu sakramenti ya kitubio, ambako basi tumesema ni njia moja ya kujitakasa, njia moja ya kutakasika kwa msaada wa kanisa ndio tuweze kudumisha uhusiano na Mungu wetu. Na baadhi ya wenzetu walikuwa na maswali walioweza kuyauliza, watu waweza kuyajibu. Kwa hiyo basi tuomba kabla hatujaingia ama hatujahitimisha jambo hili linalohusu juma hili la umoja wa Wakristo, basi tuweze kuyajibu yale maswali. Lakini tuanze awamu yetu hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, ni kwa uwezo, kwa wema wako na uwezo wako unatufanya wapya kwa kutujalia kuongoka kila wakati. Tunapokushukuru kipaji cha mitume wako njia kipekee sana Mtakatifu Paulo, tunakuomba nasi tuweze kutambua udhaifu wetu ule ambao unatunyima nafsi ya kumtumikia mwana wa Kristo Yesu. Uwezo tulionao lakini tumeuelekeza vibaya, kwa wema na neema zako tuweze kuelekeza kwa kufanikisha ufalme wako. Tujalie sisi tunao kutafuta kwa mioyo minyofu, tunaopokea wema huu wako tuulinde na tuweze kuhubiri katika kila ncha ya ulimwengu. Kwa msaada wako unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wa Mungu, karibuni. Mimi ni wenu Father George, nikizidi kuwakumbusha tu mafundisho ya kanisa kwa ajili ya wokovu wetu sote, na nikizidi kuwakaribisha basi muweze kusoma redio ya Mama, Radio Maria. Ndiyo jukumu hili la kipekee sana la kuinjilisha liweze kuendelea kwa njia hii. Bwana Subanis, wajua tuliambia Wakristo wenzetu wana parokia ya hewani kwamba ni jukumu lao kuuliza maswali, ni wajibu wetu kuyajibu hayo maswali kwa sababu ni haki yao.
Naam. Naam. Kuyajibu. Naam.
Kwa hivyo basi nakaribisha tuweze kujua ni maswali yapi ambayo tulikuwa tumeyajibu wakati uliopita.
Natumai tuko na maswali mawili matatu hivi.
Aha, tumeyakaribisha yote.
Labda tuanze na la kwanza.
Aha.
Kuna wewe mwenzetu ambaye alikuwa anasema kwamba mimi sipokei na mwenzangu hataki tufunge ndoa kanisani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nitasaidia ama nifanye nini?
Mhm.
Maana tumeenda kwenye parokia lakini huwa nahuzunika miaka 19 bila ya kupokea.
Mhm. Aha. Basi kama sijui kwa nini hajatuambia kwa nini anapoenda parokiani anahuzunika. Kwa hivyo we don't have the facts of the situation.
Naam.
Na maswali haya tulisema kwamba ama baadhi ya suluhisho hizi hatuna bracket solution, blanket solution, kwamba hii suluhisho ya hili ndio ya lile lingine.
Naam. Naam.
Very very specific. Kwa hivyo bado jimbo lake liko pale parokiani pale ambako aweza kuketi na padre wake aweze kumwelezea hali ilivyo. Yeye ndiye ataweza kufana na yeye.
Lakini labda tuongee kwa wale ambao wakati mwingine wanatoa vikwazo na vigezo vya kuto pokea sakramenti, kupokezana sakramenti ya ndoa. Sijaelewa ni kwa nini wengine tunaogopa kufanya vile, kwa sababu iwapo umekuwa na mtu mshirika ama mwenzako katika ile ndoa, kama ni mkeo ni umeo, miaka 19, sijui ni nini kingine ambacho unakingoja. Manake iwapo mko na yeye kwa nyumba, iko naye umejaliwa watoto, basi tayari mmeunganika in natural way. Mbona usimpokeze, mpokezane sakramenti ya ndoa? Isipokuwa labda kama huiamini, kwa sababu kama unaiamini sakramenti ya ndoa, basi hakika sijui sababu yoyote ile ya kutofanya vile. Na wakati mwingine haya mambo tunasema kwamba lazima uyaongele, kwa sababu kibaki nalo tu umenyamaza, hatuwezi pata suluhisho. Kwa hivyo tuambie huyu mwenzetu, tuwaona uchungu wake, rahisi uchungu ni kweli, lakini hatujui ni kwa nini pale alipoenda parokiani hakuweza kusaidika. Lakini sio hivyo tu peke yake. Ingekuwa vizuri sana kama angefunga ndoa, kwa sababu suluhisho zingine zote zile, kusema ukweli, ni za tuseme tu, sio zile za zinastahili. Kwa hivyo usiwe mwenyewe ndio ambao unafanya kanisa inatafuta suluhisho zingine huku na huku za mikato mikato kwa sababu yako kuzuia mwenzako kupokea sakramenti ya ndoa. Kwa hivyo lile ambalo ningefanya, ningehimiza watu wote, Wakristo wote, tafadhali, iwapo una mwenzio katika boma lako, tafadhali pokezani sakramenti ile sakramenti ya ndoa. So sijui ni kitu kingine ambacho kina ni nini kingine ambayo imebaki. Kama umekuwa na mtu kwa hiyo miaka yote, nini kingine imebaki? Si serikali basi ijue kwamba huyu mtu ni wangu. Kanisa ijue, ikupe ruhusa ya kuendeleza mambo mengine yote yale. Kwa hivyo hatuna suluhisho ya lake kwa sababu hatujui the facts of the situation. Ni vizuri kusema ukweli.
Naam. Shukrani sana. Aha. Mimi nimefunga ndoa bila kuambia wazazi wangu ama in-laws. Walipoulizwa na padre wakadanganya wametoa mali. Okay. Ile dauri. Okay. Mama nilimwelezea akanielewa, sababu niliona kiu ya kupokea, lakini babangu ni moto wa kuotea mbali.
Sasa swali ni lipi sasa? Ama ameelezea tu matukio yanayoendelea pale.
Matukio labda ile kudanganyana, labda aende kwenye kitubio ama vipi?
Sasa sidhani pale kuna udanganyifu ulioko pale. Ni vile tu alipoangalia hali yake akaona kwamba itakuwa na visiki na vizuizi ambavyo havina mwelekeo. Wajua, tunasema hivi katika ndoa ni vizuri kupata baraka za wazazi. Baraka ya wazazi ni muhimu sana katika ndoa. Na hata kwa ile fomu yetu ile prenuptial huwa tunauliza sasa wazazi wamekubali na mambo yao kama yale. Lakini hapo basi anakuzuia. Wakati mwingine hata Mungu tu anaelewa. Tuseme tu ukweli. Kama mtu atasimama atakuwa kisiki kwako wewe kupokea ama kuneemeshwa katika maisha, basi umeruhusiwa. Hata nakumbuka juzi padre akitukumbusha kwamba iwapo sheria inapingana na sheria ya Mungu ama maumbile, basi ile sheria haistahili kufuatwa. Kwa hivyo ikiwa basi katika ukali wake yule atakuzuia kupokea sakramenti ya ndoa ili hali amekuruhusu uoleke na yule mtu fulani, basi sijui kwa sababu gani hapa pale, sidhani kuna shida yoyote ile. Hapana, kwa sababu hamna yule ambaye anafaa kukuzuia tena kuishi maisha yako, hasa maisha ya kiimani. Kwa sababu ile pokea sakramenti ya ndoa inamaanisha kwamba ni maisha yako ya kiimani ambayo unahitimisha. Kwa hivyo hamna shida. Iwapo basi anasimama kwa njia yako na umemwondokea, basi pale tayari yeye mwenyewe ndio amejiweza kujitenga na wewe katika hali yako ya Ukristo, sio wewe ambaye umemtoroka ama kutomhusisha. Lakini najua hiyo ina challenge zake vile hakutuelezea, lakini ikiwezekana ni vizuri wawe wote on board.
Naam.
Lakini ikishindikana basi kama huyo venye alifanya basi ni sawa tu.
Naam. Aha, kuna huyu anasema wanaume ni wagumu father.
Si wanaume pekee ambao ni wagumu, hata wanawake pia wakati mwingine ni wagumu, tuelewa hivyo. Lakini la mno ni hili. Iwapo huyu mume au huyu mke yuhudhuria yeye misa, basi ni wakati wa kumleta mbele ya Mungu kwa njia speciali, kwamba Mungu amfanye hata pia aone kiu ya kwenda kwa altari ya Bwana. Kwa sababu fanya vile ni kama vile nimeuliza, sijajua ni kwa nini kama umekaa na mtu huo muda wote, kama huyo ametoa mfano miaka 19, sijui ni kitu gani kingine ambacho tunangojea. Sijui ni maono ama ni nini. Ama tunangojea kufanyiwa kama Mtakatifu Paulo ndio naye asherehekea sikukuu yake leo. Sijui. Kwa hivyo kuna wakati huwa nasema hivi, afadhali ujipate kwa mfano ile tamanio lako na maisha mema Tayari ni sadaka kivyake ambayo itakujalia neema kuliko saa zote unaingia kanisani unanugunika kwa sababu hujaweza kupokea sakramenti ya Ekaristi. Hata unaweza ipokea ujipate kwamba hauna neema kama zile ambazo ulistahili kupata. Kwa sababu gani? Kwa zile njia ambazo umepita, ama ule mkato ama ile hasira na machungu ulio nayo. Kwa hivyo namhimiza huyu Mkristo mwenzetu, ni vizuri usiende pale kanisani na kunugunika kila siku kwa sababu haupokei. Ambia Mungu asante kwa sababu umeniamsha na ukatia nia ndani yangu ya kuja kushiriki, nikashahidi ama nikashuhudia unapokuja kwa altari. Sawa sawa? Natamani siku moja uje kama vile unakuja katika moyo wangu, niweze kupokea katika Ekaristi, liweze kutimilika. Ifanye tu sala yako na Mungu atalijibu katika ule wakati unaostahili. Na nawahimiza sana, tafadhali usikuruhusu kukaa tu katika yale manuguniko, kwa sababu itakunyima furaha na furaha ya kweli.
Naam. Shukrani sana.
Asante.
Natumai kwamba tumemalizia yale maswali ambayo tulikuwa tumebakisha.
Aha. Sawa sawa basi.
Naam.
Hivyo basi tuweze kupata kibao alafu tuweze kuendelea na
Naam. Mada ya leo.
mada ya leo hakika.
Naam. Shukrani sana. Tunapojiandaa kuangalia mada ama kujifundisha mengi kuhusiana na umoja wa Kristo, tupokee kibao, manake tunasadiki kwa Mungu mmoja. Tupokee kibao na sadiki kwa Mungu mmoja.
Kwa Mungu moja, ndiye Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira. Kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa. Kafufuka katika wafu, kapaa juu mbinguni, ameketi kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Ndipo atakapotokea kuhukumu wazima na wafu, kwake Roho Mtakatifu, kwa kanisa la Katoliki. Ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi zetu, nangojea ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Bila shaka kumbuka, hii ni idhaa ya 107.3 Radio Maria Kenya, Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kipindi hewani ni Katekizimu Asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi, Padre George, na siku ya leo ametuandalia makala maalum kuhusiana na umoja wa Wakristo. Kumbuka kuanzia tarehe 18 hadi siku ya leo tumekuwa tukiombea umoja wa Wakristo ulimwenguni kote, sio umoja wa Wakatoliki bali wa Kristo. Una maana gani? Karibu tena Padre.
Asante sana Bwana Subanis, eh?
Naam.
Yeah, the Subanese, eh? The Marian Subanese. Asante sana eh?
Karibu.
Ni kweli Juma ama tukihitimisha leo siku 8 ambazo zimepita, tunaita octave, eh?
Octave.
Tumekuwa tukisherehekea juma la umoja wa Wakristo, kwamba tukio hili ama sala hii ya pamoja imekuwa nasi kama kanisa kwa muda mrefu sana. Hata ingawa jambo hili lilikuwa limetajwa, lilikuwa lashughulikiwa kwa njia kipekee sana tangu mwanzo wa karne ya 20. Kwa njia pekee mtagusiko wa pili wa Vatikano uliupa nguzo mpya pale Papa Yohana Mtakatifu wa 23, John the 23rd, alipoanzisha urika wa kipekee ama a specific Pontifical Society Commission ya umoja wa Wakristo. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu umoja wa Kristo, hatuwezi tenganisha jambo hili kama kanisa Katoliki na mtagusiko wa pili wa Vatikano. Maanake hili jambo moja ambalo weza kuongelewa na kwa njia ya kipekee sana. Hivi kwamba hata wengine ambao sio Wakatoliki wa Rumi walihudhuria ama walikaribishwa katika ule mtagusiko, walikaribishwa katika ule mkutano, ndio waweze vile vile kuchangia vile ambavyo kanisa inaweza jifanya ama kuwa waweze kuwafikia watu kwa njia mpya. Si kwa Kristo mpya kama kwa Kristo mpya, bali ni kuisha sasa ule Ukristo katika hali ambayo inaoana na nyakati. Maanake nyakati zabadilika, lakini Mungu habadiliki. Kwa hivyo sisi wanadamu, changamoto zetu, nafasi zetu katika maisha zabadilika. Hivyo basi vile ambavyo tunashahidia imani yetu tunahitajika kubadilika. Na sio kubadilika kwamba tubadilishe imani yetu, ni tuimarishe ule ushuhuda ambao twautoa uweze kuoana na zile nyakati ambazo tunaziishi. Kwa sababu tulisema kwamba iwapo changamoto zimebadilika, basi lazima njia zetu za kushindana na hizo changamoto ama kuweza zile changamoto ziweze kubadilika. Kwa hivyo tukawa na ile Pontifical Commission of Christian Unity, na kwa sasa we have it as a dicastery. Kwa hivyo tuseme kwamba ni umoja ama ni jambo ambalo limetengewa, commission fulani imetengwa specifically ama kwa njia maalum kwa ajili ya hiyo kufuatilia hayo mambo. Na sana sana ilikuwa ni wale ambao wana asili yao katika kanisa Katoliki, na hatimaye basi akaweza kuwakaribisha hata wale wa Protestanti, hata wale ambao wanajiita Evangelicals, kwa sababu tulisema jana, tuliguzia sio jana juzi, kwamba tunapochunguza sana katika dini yoyote ile kuna kitu ambacho kinasaidia ama kinafaa wokovu. Manake yeyote yule ambaye anasema kwamba ana dini fulani anayoifuata, kuna kitu cha maana sana ambacho kipo ndani yake, utimilifu wake kama mwanadamu. Kwa hivyo unapotafuta kutimilika kama mwanadamu, tayari uko ama umeanza safari yako ya wokovu. Manake hauwezi tafuta ama tamani utimilifu kama Mungu ama Roho wa Mungu hajakuelekeza vile. Manake yeye ndiye utimilifu kamili. Kwa hivyo kunapokuwa na ule mvuto wa kutimilika kwa vyote vile, basi tambua kwamba ule ni utendaji wa Mungu, kazi ya Mungu ndani yako, na basi uwe mwangalifu ndio uweze kutimilika pale. Basi ili jambo basi kanisa lahimiza basi tuweze kutafuta yale ambayo yanatuleta pamoja zaidi, tuyatilie maanani, yale ambayo yanatutenganisha basi kidogo tuweze kuyapunguza. Maanake Kristo ni umoja, na hivyo basi kanisa lake nafaa kuwa moja. Nia ya kanisa kusisitiza huu umoja ni kuweza kurejea katika ile hali ya kanisa la mwanzo, kanisa la kitume. Manake tuambiwa kwamba na wao walikusanyika wote kwa pamoja, pasipo kutengana. Huyu ni Myahudi, huyu ni Mgiriki, huyu ni ametoka wapi, huyu ni Myahudi. Yale zile tofauti hazikuwepo. Huyu maskini, zile tofauti hazikuwepo. La mno lilikuwa hili kwamba naamini kwa Kristo aliyefufuka. Na pale basi mwanzoni kanisa ikawa ni kitu kimoja. Na ingawa baadaye basi tupata kuwa kana kanisa la hili huku na la kule, na tofauti zikakuja baadaye katika jinsia ambavyo labda tuna translate ama tunaelewa. Naomba nitafute jina ambalo mwafaka zaidi, Vile ambavyo basi tunafafanua Maandiko kidogo, basi kukawa na mshikiri hapa na pale, kukawa na utengano, na ndio kanisa basi naomba tuweze kutambua kwamba Kristo ni yule yule, anabaki kuwa yule yule, maandiko matakatifu ni yale yale, na hivyo basi tutilie maanani yale ambayo yanatuleta pamoja. Tutasema hivi, kuna umoja mtimilifu pale. Basi unapata kwamba tunaamini Kristo, sawa, ni vizuri, imani yetu ni moja katika Kristo aliyekufa na kufufuka. Maandiko ama asili ya imani yetu ni maandiko matakatifu, the scriptures. Lakini vile vile twasherekea hasa kwa njia kipekee sana katika sakramenti zetu za kanisa. Na hapo basi ndio kunaanza kuanza kukuwa na mgawanyiko hasa kwa Wakristo pale tunapoongea kuhusu vile tunasherekea. Ndio basi wapata kwamba wote walio Wakristo wanasherekea sakramenti ya ubatizo. Labda kwa wengine hawaiti sakramenti, lakini ni sakramenti, kwa sababu tulisema kwamba sakramenti ni lile jambo ambalo kwa mfano ukilaonekana ama katika sensi zetu za kinje hivi unaweza kuliona, lakini neema ambazo unazipata hazionekani, maanake ni za kimungu. Na hizi sherehe zote zipo haswa kwa sababu ya sakramenti ya ubatizo. Kwa hivyo Wakristo wote wanakubaliana kwamba ubatizo, jinsi ya kuzaliwa tena, ni sawa, ni vizuri. Alafu wengi wanakumbuka Ekaristi, lakini kidogo pale tunakuwa na tofauti jinsi ambavyo tunasherehekea Ekaristi. Lakini la mno ni hili, ni kwamba wanakumbuka, Wakristo wote wanakumbuka ile karamu ya mwisho ya Kristo. Kwa hivyo tayari pale kuna mambo mawili ambayo yanatuleta pamoja. Basi ndio tunahitaji kuyatilia mkazo, ndio tuone kwamba Kristo angali anatamani kuwa kati yetu kama familia moja. Na ndio mwanzoni kabisa lile ama kile ambacho tachuongoza ni ile sala ya Kristo ambayo tunaita ni sala yake ya kikuhani. Anaposema naombea wakuwe moja kama tulivyo moja. I pray that they may be one as we are one. Huyu ni Kristo anayetoa sala kwa Baba yake kwamba waumini wote. Na sasa tambua ule wakati ni nani ambao wanaombea kwa ule wakati, nani walio na wao? Ni mitume wake, kwa sababu alijua pindi tu anapoenda katika ulimwengu na mivuto ya tofauti tofauti ya ulimwengu, tamaduni tofauti tofauti, tutakuwa na mivuto ya watu kusema sawa, sisi ni Wakristo sawa, kwa sababu tulihubiriwa na tukapokea Kristo, lakini sisi tuna tamaduni zetu na tungetaka huu Kristo wetu uone tamaduni zetu. Ndio basi Kristo hili alijua na ndio alikuwa analiombea. Na yale tuyapata mpaka ule katika lile kanisa la mwanzo mwanzo, mpaka wakati Mtakatifu Paulo anapoandika na kuwakumbusha, haijalishi ulibatizwa na nani, haijalishi ulihubiriwa na nani, sijui ni Apolo, sijui ni Paulo, yeye hakufanya vile. Ni Kristo ambaye alimtumia Paulo akakubatiza, ni Kristo ambaye analea imani yako. Hivyo basi, wapendwa wa Mungu, kanisa lazidi kutilia mkazo jambo hili kwamba sote tu kitu kimoja, ili mradi ama tunatakiwa tukue kitu kimoja, ili mradi tunafuata Kristo ambaye ni Mwokozi na mkombozi wetu. Na basi kila mwaka tangu mtagusuko wa pili, kila mwaka kanisa limekuwa likipata nafasi ya kuweza kutafakari kwa pamoja ni mambo gani ambayo tunafaa basi kuyafanya pamoja ndio umoja wetu uzidi kuimarika. Tumekuwa na mikutano hapa na pale, tumekuwa na seminars hapa na pale, zile za ecumenism. Na maana ya hili neno ecumenism, oikumene, the house and inhabited, ni ulimwengu ambako watu wanaishi. Oikumene, ulimwengu ambako watu wanaishi. Ulimwengu ni umoja, wale wanaoishi asili yao ni umoja kwa sababu ni wanadamu. Kwa hivyo ni kukuja pamoja kwa sababu ya kuendeleza nia ya aliyetuweka katika ulimwengu huu. Na basi sitaki tuingilie sana historia ya hili jambo, lakini la mno nitambue kwamba kanisa nia yake ni ndio hilo ambako basi Mtakatifu Yohane Paulo wa Yohane kuniradhi, Yohane wa 23 anakaribisha basi kanisa linazidi kujifungua ndio zile kuwapokea wote ambao wanatamani kusafiri kwa pamoja kwa ajili ya wokovu na watu wote. Basi kila mwaka tunapata nafasi ya fungu fulani ambalo linatusaidia kuweza kutafakari kwa sababu kwa nini tuwe kitu kimoja. Lakini kabla hatujaondoka hapo katika kuelezea kuhusu historia ama asili ya juma hili la umoja, ni vizuri kwamba lilipoanzishwa lilichukuliwa hizi siku 8 zilizoko kati ya sherehe ya Mtakatifu Petero na Mtakatifu Paulo. Manake hawa ndio nguzo ya kipekee sana ya kanisa, St. Paul and St. Peter, the apostles of Gentiles and the apostles of Jews. Manake Mtakatifu Paulo anasema vile kwamba alitumwa kwa watu wa mataifa.
Naye Mtakatifu Petro akasitiza sana, lakini hatimaye hata hailibidi tu atoke ende kwa watu wa mataifa. Hata tunakumbuka pale katika lile ndoto ambapo analiona lile kapu ambalo unamjia na vile vitu na vidudu ambavyo alikuwa anasema kulingana na tamaduni zake kama Yahudi hastahili kuwa na uhusiano nazo kuzila kwa sababu ni chafu, lakini ama zina unajisi. Lakini Mungu ama malaika anaelezewa kwa sauti kile Mungu ametakasa hona haki ya kukiita chenye unajisi. Yaani akikumbusha kwamba nimefungua milango yangu kwa watu wote, mataifa yote, tamaduni zote, ili mradi mtu binafsi mwenyewe ametamani kunifuata mimi kama Kristo, wewe kama kiongozi wa kanisa hauna uwezo wa kumzuia. Basi tarehe 18 mwaka wa Januari, mwezi wa Januari kuniradhi, pale mbeleni, hata ingawa ile sikukuu imehamishwa, ilikuwa tusherehekea sikukuu ya kiti cha Mtakatifu Petro, ambako unapoongea kuhusu kiti cha Mtakatifu Petro, sio kile kikiti ambacho kinakaliwa pale na Baba Mtakatifu pale Roma. Hapana. Ni ile nafasi yake aliyojaliwa na Kristo pale alipofanywa wa kwanza. We say primus inter pares. First among equals. Hata pale anaambiwa na Kristo na kuombea ndio wewe uweze kuwasaidia ama kuongoza ndugu zako, kwa sababu majaribu yapo. Kwa hivyo tunaheshimu ile nafasi ya kwanza aliyopewa kwa ajili ya umoja wa mitume wenyewe, kwa sababu iwapo mitume walikuwa na umoja, kile ambacho watakihubiri basi kitakuwa ni kimoja, kwa sababu watakuwa wanahubiri Kristo mfufuka mmoja. Na baadaye basi hili juma lahitimika leo tarehe 25 ambako tunasherehekea sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo. Na labda kidogo ni vizuri kukumbuka anaongoka kwa nini tuseme kuongoka kwake? Tukumbuke tunaposoma katika injili yetu leo tusikia vile ambavyo Mungu ana sio injili kuniradhi, katika somo letu la kwanza pale ambapo basi Mungu anamjia kwa njia ya kipekee sana. Alikuwa katika shughuli zipi? Yeye katika fikra zake na maono yake alikuwa anadhania kwamba analinda imani ya Kiyahudi, kumbe anazuia Kristo kuhubiriwa. Na hivyo basi anaambiwa kwa njia gani? Katika ule uyahudi wako sawa, huu ndio ambao tumeinua sasa, tumempa hadhi mpya kwa wale ambao wanatamani kumfuata Kristo. Wamekuwa wakimngojea Mesia sawa, na Mesia amekuja. Sasa ni wakati wao sasa kidogo kumpokea huyu ama kumpokea huyu Mesia kwa njia timilifu. Basi anapoongoka anaelezewa vipi? Kwamba Uyahudi haufai kupingana na Ukristo, bali unajaa kutajirishwa kwa njia kipekee sana na Ukristo. Kwa hivyo tayari umoja wa imani unaanzia pale. Na ndio basi hizi siku 8 zimechukuliwa hivyo, ndio tunaposherehekea umoja unaotokana na kiti cha Petro ambaye kwa sasa nafasi yake imetwaliwa na Papa. Na kuongoka kwa Mtakatifu Paulo kwamba yale yaliyokuwa yamefundishwa pale mbeleni kuhusu Mesia ni sawa, lakini Mesia amekuja kati ya watu, enda ukamhubiri, basi inakuwa kitu kimoja kwa ajili ya umoja ya waumini. Na ndio basi mwaka huu lile taifa ambalo liliweza kutupa tafakari ni taifa la Burkina Faso, ambapo basi tutambua kwamba nimesema kwamba kuna ile Pontifical Commission for Christian Unity ama ule umoja ama lile tuseme sijui kwa Kiswahili itakuwaje tuseme vizuri, lakini ni shirika la kipapa kwa ajili ya umoja wa Kristo Na pamoja na umoja wa makanisa ulimwenguni, ecumenical councils na ecumenism groups and all that, kwa pamoja kule wakatupa tafakari maalum kwa ajili ya mwaka huu ndio tuweze kufikiria ama kuongea, kutafakari kwenye radhi kuhusu umoja wetu kama Wakristo, pale ambapo tunakuja pamoja. Mwanzoni ilikuwa tu ni wale ambao asilia yake ni Ukatoliki, nasema the Roman Catholics, the Orthodox, the Anglicans. Lakini baadaye sasa inazidi kifunguka na kuwapokea wengine ambao wangetamani kukuja pamoja kwa ajili ya sala zetu kuwa kitu kimoja. Na basi mwaka huu tulikuwa tunataongozwa katika tafakari zetu na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 37. Wengi wetu tafakari hii tumesikia, manake tumekuwa tukisali kwa hizo siku 8 ambazo inahitimika leo, tumekuwa tukisali kwa ajili ya umoja wetu kama Wakristo. Na hili fungu linaongea kuhusu nini? Sitalisoma lote kwa pamoja, lakini nakukaribisha Mkristo mpendwa uweze kulisoma wewe wakati wako. Luke chapter 10 verse 25 to 37. Luke chapter 10 verses 25 to 37. Ni kwamba hivi, wakili mmoja alimjia Yesu na kumuuliza, itakuwaje ndio niweze kurithi ufalme wa milele? Naye Kristo akamuuliza, nini ambacho kimeandikwa katika sheria? Unasoma nini?
Akamjibu, mpende Bwana wako Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, na upende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Na Kristo akamjibu, umejibu vizuri, enda ukayafanye haya nawe utaishi. Kristo akaendelea kutoa mfano kwamba kunaye huyu mtu fulani, na huyu ndugu basi wa kujifanya yeye mjanja, kwa sababu sasa kawaida si ni wakili tu, lazima sasa adhihirishe kwamba haya mambo anaelewa vizuri. Anamuuliza, na jirani yangu ni mgani? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amejibu pale ati nampende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Anauliza, na jirani yangu ni nani? Na Kristo ndiye atoa ule mfano ambao wengi tunajua kama mfano wa Msamaria mwema. Napo tuambia kwamba mtu mmoja alikuwa anasafiri. Alikuwa ametoka Yerusalemu akielekea Yeriko. Akavamiwa na wakora waliomvua kila kitu, wakampiga vibaya na wakaondoka wakaenda zao, wakimwacha kana kwamba amekufa. Naye pale pale ambapo walimwacha, akapita kuhani kwa ile njia, akamwona, akapita kando. Akapita Mlawi pale, akamwona mahali alikuwa, akapita kando akaenda zake. Akaja Msamaria. Sasa yule Msamaria alikuwa anapita tu pale, alipomwona alimhurumia, akamwendea, akaosha zile vidonda, akafunga zile vidonda zake, akampaka mafuta na mvinyo ama divei, alafu akamchukua kwa yule punda wake akampeleka katika mkawa fulani ama nyumba fulani ya wageni ambako aliweza kutunzwa. Na basi tuambia kwamba alilipa, hata alilipia hali yake ya kutunzwa katika ile nyumba ya wageni. Na akasema kwamba iwapo kuna kitu itabaki atakaporudi atakuja kugharamia. Na basi Kristo ndiye anauliza tena, nani jirani ni mgani? Na wote kwa pamoja wanajibu, jirani yake ni yule ambaye alimfaa. Maanake ni nini, wapendwa wa Mungu? Ni kwamba huyu ndugu katika hali yake kuvamiwa akawa mhitaji. Na Kristo anaposema kuhani, yule ndiye ambaye analo jukumu la kwanza la kuhimiza umoja wa watu wa Mungu hata kabla ya Ukristo, kwa sababu kama ameitwa kwa sababu ya kazi ya kitume, basi anaofaa kuwatumikia mwanzo kabisa ni wale wanadamu. Kwa hivyo alipomwona yule ndugu yetu na hata hakushughulika naye, alimuondokea kidogo, basi amefeli katika kazi yake. Haijalishi ataenda kuandaa sadaka zipi, lakini kidogo pale amefeli, kwa sababu ile sadaka ambayo anaitoa hata kwetu wa Kristo wakati huu sasa tujue Ukristo hauja kuwepo, manake Kristo wakati ule hajajifunua kwa watu wengine, angali yeye ndiye mwalimu peke yake. Kwetu wa Kristo tunaposoma waraka kwa Warumi, sadaka padri anayoiondoa kwa mfano, anayoandaa kwa mfano ni kwa ajili yake mwenyewe na watu wengine. Kwa hivyo huyu padri alikuwa na jukumu la kumshughulikia huyu mtu, ndiyo katika kule kuandaa, ama yule kuniradhi, sio padri basi yule kuhani, zile sadaka anayoiandaa lazima, ama ingekuwa na maana sana kama angeanza kwa ile huduma. Yule Mlawi vile vile alikuwa na jukumu la kumshughulikia huyu mtu, lakini hakufanya vile. Lakini huyu Msamaria, na Kristo anapoongea kuhusu Msamaria, anaongea kuhusu mtu ambaye hata anachukiwa na Myahudi. Tunasikia huyu mtu alikuwa ametoka Yerusalemu akielekea Yeriko. Mji wa Wayahudi sawa, akielekea mji ambao umechanganyikana na watu wengine. Mji ambao una kipaumbele, unapewa kipaumbele kidini, alafu anaelekea mji tu ambao mambo yake ni ya kiulimwengu zaidi. Lakini tuambiwa hawa ambao basi kama alikuwa ametoka Yerusalemu, haikosi alikuwa Myahudi. Lakini Wayahudi wenzake ambao hasa wana nafasi ya kulinda ule Uyahudi, maanake wanakumbusha kila wakati, hauwezi tenganisha dini ya Kiyahudi na maisha yao ya kawaida. Their lifestyle and their religion are one and the same thing. Hawezi tenganisha yale mambo, lakini walishindwa kuyaishi. Yule ambaye si Myahudi, kwa hivyo hana udini ndani yake, ndiye anayeona mtu ambaye anahitaji msaada wake, na hivyo basi anavutwa na ule uwanadamu. Sasa sio mafundisho ya kidini ama ulezi wa kidini, hapana, lakini ni kama mwanadamu na anahitaji, anatambua huyu mwanadamu mwenzangu anahitaji msaada wangu. Na hivyo basi ndio inakuwa na maana sana kwetu wa Kristo. Hata ingawa tunaongea kama kwa ajili ya umoja wa Wakristo, ni vizuri tukumbuke hivi, kabla ya Ukristo kuna ule uwanadamu. Naweza kuulizana, uwanadamu asili yake ni nini? Na tunaamua kwamba uwanadamu asili yake ni Mungu. Maanake yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye alituweka katika ulimwengu huu. Na tulisema tukianzia kwamba yeye ndiye anayetuvutia kuimarika, na hakuna kuimarika ambako kunaweza shindana na kuimarika kwa mwanadamu anavyohusiana na mwenzake. Haijalishi uwe na cheo kipi, Haijalishi uwe na mali kiasi gani, haijalishi unasali mara ngapi kwa siku, iwapo hautaweza kuishi vizuri na wenzako, maisha yako kama mwanadamu hayawezi kuwa na furaha yoyote ile, hawezi kuwa na maana hata mbele ya Mungu. Kwa sababu gani? Iwapo hauleti yule uzuri ulioko katika maisha yako uweze kuwashirikisha wengine, wao watamani vile vile kuona uwe uzuri, ama waweze kuwapa matumaini kwamba katika msaada wa Mungu mambo inakuwa mazuri, basi ule uzuri ulionao ama ule furaha ama yale mali ulionao, chochote kile ambacho unakiona kwa mtazamo wako ni kizuri na ni cha maana kuliko wengine, hakika na ukweli ni ubatili mtupu. It is vanity, ni bure tu. Kwa sababu wewe kama mwanadamu, mimi kama mwanadamu, lile ambalo ni la mno ni kumfaa mwenzangu, mwanadamu mwenzangu aweze kufurahia maisha yake hapa ulimwenguni. Na hivyo basi katika hili fungu basi tafakari yetu inafaa vile vile kutupa changamoto ya kipekee sana na kuuliza, iwapo twajiita Wakristo sawa, kama tungewekwa katika kipimo cha wanadamu, je, tungekuwa wastahilifu? Manake Kristo kule kuchukua umwili wetu anauinua wanadamu. Na basi linakuwa jukumu letu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tumeendeleza kile Kristo alipokianzisha pale alipoinua wanadamu. Ukawa tu sio watu tu wa ulimwengu huu, bali ni watu walio katika ulimwengu huu, lakini wanaandaliwa baadaye waweze kuwa katika furaha timilifu. Huyu Msamaria anatupa lile kwamba yeye hatazami huyu mtu si wa kwangu, yeye hamjalishi. La mno ni kwamba huyu ni mtu anayehitaji msaada wangu. Hiyo ndio la maana. Basi iwapo huyu ambaye si muumini sawa na huyu mwenye ameumizwa na wakorofi ametambua umuhimu wake, na je, mimi na wewe ambao tumefanywa familia moja katika Kristu, wajibu wetu kwa wenzetu ni kiasi gani? Basi ndio lile jambo ambalo twafaa kulitilia maanani sana tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Paulo. Kristu ama Mungu anapomjia anamkumbusha, ni mimi unaye nidhulumu. Anamdhulumu kivipi? Anamdhulumu pale anapowadhulumu wale ambao wanamhubiri Kristu mfufuka. Hivyo basi ujumbe huu ukija kwangu, ukija kwako, ni nani huyu ambaye ninajitenga naye? Ni nani huyu ambaye nina chuki naye? Ni nani huyu ambaye sioni kitu kizuri ndani yake? Ni Mkristo mwenzangu. Hivyo basi ni Kristo mwenyewe. Inamaanisha nini? Hata Ukristo wangu basi si Ukristo kamwe, kwa sababu haiwezekani iwe unajitenga na Wakristo wengine ama unawadharau, unawachukia, alafu huku unasema kwamba u Mkristo unafuata Kristo. Kristo hawezi kujitenga na yeye mwenyewe. Hiyo majuzi Kristo ametoa ule mfano, ama sio alitoa mfano, lakini alikuwa kuna changamoto fulani ama kuna swali fulani, kuna mtu pale amesema wale waandishi wanasema anatoa mapepo wachafu kwa nguvu za kishetani ama za hizo ovu, Beelzebuli. Anasema vile. Kumbe Kristo anauliza, itakuwaje shetani aweze kugawanyika yeye mwenyewe? Si basi ule ufalme wake utaisha. Na sisi wa Kristo, ikiwa basi tutaweza kugawanya Kristo, hakika ule ufalme utaweza kuwepo kweli. Si kwamba Kristo atashindwa kusimamisha ufalme wake, lakini tutakuwa tumetoka nje ya ufalme wa Kristo. Ndio basi tukaribishwa kwa njia ya kipekee sana tuweze kutafakari nia ya kanisa kutuleta pamoja na kutukumbusha utajiri wa kipekee sana uliopo katika umoja wetu kama waumini, kama wana wa mwili mmoja wa Kristo, yani Mungu aliye kati yetu. Wapendwa wa Mungu, ichukulie kama changamoto kwako binafsi. Ujiulize, je, we huwa mwepesi wa kusimama na mwenzako katika changamoto zake? Na hivyo basi hata ikiwa wakati mwingine anadharau dini yako, basi anatambua kumbe hata kama anadharau dini yake, kumbe mwenyewe binafsi naweza furahishwa na yeye. Na hatimaye atakuja kutambua, aweze kuja kutambua, kumbe yale mema aliyo nayo, ule mvuto wa kutenda mema aliyo nao, kumbe ni dini yake inamsukuma. Kumbe katika dini yake, kumbe katika kanisa lake, kumbe katika imani yake kuna kitu kizuri hata mimi naweza nufaika nacho. Kwa sababu ni wakati wetu, wapendwa wa Mungu, kumhubiri Kristo, kwa sababu sisi ndio Kristo mwingine, Alter Christus, another Christ, wewe na mimi. Basi tu kitu kimoja, tuweze basi kusherehekea kwa furaha ule umoja wetu, na Mungu Mwenyezi kwa wema wake na fadhili zake atukubali, tutambue, tuone kizuri na dhamana iliyoko ndani ya mwenzake.
Kwa sasa basi naomba tuweze kuhitimishia pale, lakini baadaye tutaweza kuzidi kuchangia katika mada hii, maanake ni jambo ambalo tutaweza kujichipukiza kila wakati.
Naam.
Hata ingawa niliona ni vizuri tuweze tu kulitaja. Hizo tulaguzwa pale kanisani usikia kulihusu, lakini haujafikiria kulihusu. Ni jambo ambalo lina historia ndefu, lakini kwa sasa basi tayari limeanza kuchukua huo mwelekeo, kwa sababu Kristo aliposali wawe kitu kimoja, awe mmoja kama tulivyo moja, basi ni wakati wetu wa kuishi hiyo sala ya Kristo, ni wakati wetu wa kuendeleza hiyo sala ya Kristo kwa kuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Asante sana Bwana Godwin.
Naam. Shukrani sana Padre. Labda kabla ya kuhitimisha, pengine labda baadaye kupata muda tuweze kulielewa ile jambo la ecumenism.
Ecumenism, eh? Sawa sawa basi, asante asante.
Hiyo ni kikundi hiki, kikundi lengo lake ni lipi, wajibu wake ni upi katika kanisa?
Aha, ni kweli eh?
Naam. Na jinsi ambavyo hasa tumekuwa na hizi siku 8, ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tuka zisherekea kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asante. Kuimarisha kweli. Ni mwisho. Ni vizuri basi. Hilo tutaweza kulishughulikia wakati wake.
Manake ni tukio la kila mwaka.
La kila mwaka eh. Ni kweli eh.
Naam.
Ni vizuri angaa tumechokora hicho hilo ninio sisi tunahitaji, lakini sasa tutaweza kushughulikia vizuri eh. Lakini tamani tu watu wa Mungu waweze kuwa wao na nia ama ari ya kuweza kuelewa zaidi, kufuatilia zaidi kuhusu huu umoja. Wajua mambo mengi haya tu tunayataja tu alafu yanatupita tu. Hakuna mtu anashughulika na kujiuliza asili ya hili mambo ni ama ni nini hii.
Ukweli.
Wengine tunasali tu pale kanisani hilo jambo linaisha, hata wengine hata tufuatilie. Nasema ni mambo ya kina mafadha hayo, ni mambo ya walimu wa dini hayo, ni mambo ya ni vizuri kumbuke ni jukumu letu kila Mkristo kusali kwa ajili ya umoja wa kanisa, sio kusali bali vile kuishi kama familia moja, manake asili yetu ni moja, kanisa moja.
Ya viongozi haya. Naam. Naam.
Hasa tunatamani kurudi katika ile hali ya mwanzo kabisa ile kanisa la mitume ambao walikuwa kitu kimoja, hamkuwa na mhitaji kati yao, hakukuwa na maskini wala tajiri kati yao, manake yote walileta kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa hapa ni kwa zile sherehe zetu ziweze kuwa na ile kuheshimiana.
Naam.
Asante sana,
Shukrani sana. Tunapomaliza ningependa kuwatambua wafuatao. Tunaye Teresa Kemunto. Good morning Father George, niko ndani ya darasa. Asante sana.
karibu sana.
Yakiwa maeneo ya Murang'a.
Asante Kemunto.
Following and have a blessed day. Ni Rachel Gitau.
Asante Rachel.
Kuna huyu anajiita Alexis Kidhuzi. Okay, alikuwa anaashiria mahali ambapo tulianzia kwamba sababu ya kutofunga ndoa wakati mwingine pesa hukosekana. Naam.
Labda tu kwa kugusa, kwa kutaja tu, ni vizuri tuweze kutenganisha ndoa kama sakramenti, ndoa kama zile sherehe ambazo tumezizoea, kwa sababu ndoa kama sakramenti unahitaji tu ruhusa kutoka kwa serikali, baraka za wazazi yenye tulisema, na nia yako wewe mwenyewe na mmeo kufunga ndoa. Ile mali ambayo, ile pesa ambayo inahitajika pale, hata labda hata 10,000 haishi.
Ukweli.
Lakini kwa sasa, kwa sababu lazima ulipie pale kwa serikali na mambo kama yale. Na kwa hivyo ni vizuri sana zile kutenganisha haya mambo mawili.
Naam.
Wengine angetaka kuleta wageni wengi, na ni vizuri watu wasikuja washerekee, washahidie. Lakini wapo basi huwa naambia Wakristo hivi, saa zingine ni vizuri uweze kutilia lile ambalo ni la maana, au mengine unaweza kuja baadaye. Kwanza funga ndoa, alafu baadaye hata kama ni anniversary hivi unaweza kuifanya sherehe, hata ukitaka kuita watu from wherever uwaite ule wakati kuwa na, lakini kwa sasa usingoje, manake haujui. Haujui wakati ule ama ile nafasi ulionayo venye unajua saa zingine unaweza jipata sasa nataka nipo tayari kufunga ndoa, alafu unasema lakini nahitaji watu wengi waje, alafu saa zile wewe umepata pesa, kumbe shughuli zingine zinakuja, unashindwa kuwakaribisha hawa watu, ama hata ile hali ya kufunga ndoa tena haipo.
Haipo. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutenganisha haya mambo, sakramenti na hizo sherehe za kiulimwengu ambazo huwa tunakuwa nazo.
Naam.
Si vibaya, lakini tusikue watumwa sana tujipate ati hatuwezi.
Naam. Tunaye huyu David Otieno, Catholic Boy, na kupata vyema nikiwa Komboni Huruma, meza ya Rosaris, tukiwa pamoja na Lynn Betty, Onyango Victor Jabaumbili na Agi Feni na Mikatosh. Asante sana Padre, Mungu akuinue.
Amina.
Morning Father George, welcome back kwa studio.
Asante.
Tuned in from St. Matia Mulumba, maeneo ya Thika. Huyo ni Monica Chola.
Nikachola, asante.
Vile vile kuna huyo Paul Gregory, asante sana, ujumbe wako tumeupokea. Labda tutaweza kulijibu baadaye. Tutaweza kuwasiliana. Asante sana. Emmanuel Baraka Mutinda, thank you so much. Na Lisa akiwa maeneo ya Westlands. Tunaye hapa ndugu yetu Waweru wa Dhigio Limuru, thank you so much. Tumepokea ujumbe wako, japokuwa swali lako sijui tunaweza tuka Ama uwasiliane na sisi uweze kulituma vizuri. Kwa njia ambayo inaeleweka.
Kidogo halieleweki vizuri eh. Waweru Thigio eh. Changamka baba, na asante kwa kufuatilia.
Naam. Naam. Labda nirejeshe ushukani kwako tunapomaliza.
Sawa basi. Asante wasikilizaji wapendwa. Asante wana Radio Maria mnaotufuata katika mtandao wetu wa Facebook, wanaofuata kupitia kwa Radio 107.3. Hiki ni kituo chetu kwa pamoja. Tulisema ni parokia yetu hewani ambako tunazidi kukumbushana mengi. Zidi kusimama nasi. Tuma ujumbe wako, maoni yako, umekaribishwa. Ndio basi tuweze kujua ni vipi ambavyo tutaweza kuinuana na kuimarishana kama taifa moja la imani, yani parokia yetu ya hewani, na vile vile kwa njia ya unyenyekevu tukiomba msaada wako ndio kituo chetu iweze kusimama imara. Pasipo wewe hatutaweza kuendeleza wajibu wetu kutekeleza kama ambavyo tutakiwa kutekeleza. Ndio basi tukukaribisha uweze kusimama nasi kupitia ile paybill yetu 320015, alafu pale kwa account unaandika jina lako. Kwa hivyo usisahau kusimama na sisi. Kama vile unapoenda pale parokiani unakuwa na matoleo hapa na pale kwa sababu ya kusimamisha ile parokia pale, basi tambua kwamba hii parokia yetu ya hewani inakutegemea wewe mpendwa msikilizaji kwa ule mchango wako unapojia kupitia ile paybill yetu 320015. Kwa hivyo karibu sana na uweze kusimama nasi, na Mungu Mwenyezi atatunemesha ndio tuzidi kuimarishana katika imani. Mungu atubariki, atulinde na fadhili zake ziwe nasi siku zote daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.